Ukitaka kumtumikia Mungu na ukitaka kuwa na Mungu na Yesu siku zote za maisha yako, jaribu kuwasamehe uliowaweka kwenye moyo wako, watoe kabisa, mpe Mungu nafasi ndani yako. Kutumika na Yesu ni kupona kwa Yesu, kutumika kwa Yesu ni baraka kwa Yesu. Usifanye moyo wako jeraha kuwafungia watu katika moyo wako, utamkosa kumpa Mungu nafasi kwenye moyo wako. Amen. Kwa hiyo siku ya leo, amua leo, achilia wote, samehe wote, ili Yesu wetu akubariki katika maisha yako. Watu wengi sana wanayapa matatizo ndani nafasi kwenye mioyo yao badala ya kumpa Mungu nafasi kwenye mioyo yao. Unapoyapa matatizo nafasi kwenye moyo wako, yanafunga changamko la moyo, yanafunga malango ya Mungu kuingia. Mungu anasema moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya. Sasa unapoweka vitu vingi ndani ya moyo wako ambavyo vinakuumiza, unahitaji na kuzuia kumpa Mungu nafasi. Haleluya. Lakini unaposamehe na kutoa, unampa namna ya Mungu nafasi ya kuja kwako upesi katika maisha yako. Kwa hiyo waachilie yule aliyekutapeli, mwachilie aende. Haleluya. Aliyekuumiza mwachilie aende. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Mwachie kabisa aende. Samehe yule aliyekunyang'anya mali yako, samehe yule aliyekunyang'anya na kuharibu watoto wako, msamehe, mwache apite. Sema amina, ubarikiwe. Namna unavyomzuia ndani ya moyo wako ndivyo namna unavyozidi kuteseka, ndivyo namna unavyozidi kuchelewa. Haleluya. Kuna mwanadamu amekupitisha kwenye mambo magumu sana, aidha kazini, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye biashara au eneo lolote lile unapopatikana mara kwa mara, na mwanadamu alishawahi kukupitisha kwenye hayo mambo magumu, hakikisha unamwachia aende. Siku zote mtu mwenye mafanikio, usiruhusu mizaa katika eneo lako linalokufanikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiruhusu kabisa mtu akacheza na mazingira yako ya biashara na mazingira yako ya ofisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe serious na kitu unachokiamini na kukifanya. Fanya biashara unayetaka matokeo makubwa kwenye maisha yako, wacha mizaa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mkwepe mtu yoyote anayekuletea mizaa katika eneo lako la kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimruhusu amekumaliza. Yoyote anayehitaji mafanikio ya kweli, ya kweli kabisa, hata ruhusu mizaa katika mazingira yake ya kazi, ya ofisi, ya biashara. Kuwa serious na hayo mazingira. Unapokuwa serious na kile kitu, na chenyewe kinakuwa serious mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinajaa ndani ya moyo wako. Amen. Ukikiletea masiara kuanzia ndani ya moyo wako, hata unapokiweka pale kinakuwa ni masiara. Jilinde sana na wenye mizaa katika nafasi yako yoyote ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Jilinde sana na hao watu, watakuzuia kwenye maono yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona mfanyabiashara ni mwenye mizaa katika eneo la biashara zake, hawezi kupata matokeo. Chochote unachokifanya katika maisha yako, Mungu anataka ukifanye kwa uangalifu na ukamilifu mkubwa sana. Ukifanya chochote katika maisha yako pasipokuwa na uangalifu na umakini mkubwa, usogei mahali, unafungua milango ya wewe kupigwa, unafungua milango ya wewe kutokukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata kwenye mahusiano yako uwe na userious, hata kwenye ndoa yako uwe na userious. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila mtu atapaswa kujua unaishije na mume wako. Sio kila mtu atapaswa kujua unaishije kwenye mahusiano yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuwa serious na vitu ambavyo unategemea viwe vikubwa sana katika maisha yako. Kuwa serious na biashara ambayo umeiwekea plani ya kukua kwa ukubwa sana kule unakoelekea. Usipoiwekea misingi hapa chini, Huwezi kufika popote. Kwa hiyo ukiona kuna watu wenye mizaa wanakusogelea, wakatae, wakwepe kabisa katika nafasi yako, iwe ni kwenye uongozi wa namna yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye nyumba yako, iwe ni kwa watoto wako, epuka kabisa. Mungu akaonya kabisa, akasema msikae barazani pa wenye mizaa. Sema amina, ubarikiwe sana. Watakulazimisha uwaelewe na utajikuta unaingia katika mitego yao, na kila kitu utakachofanya utakifanya na kukiona cha kawaida. Biashara unayoifanya, kazi unayoifanya, usiione ya kawaida, usijaribu kuiangalia kwa kawaida. Heshimu mahali popote pale panapofungua milango ya wewe kujipatia 1000, paheshimu sana. Ukipaletea mizaa, hakuna mahali utasogea, hakuna kitu utafanya. Angalia wafanyabiashara wakubwa, angalia wafanyakazi ambao wamekuwa Mungu amewainua katika sekta mbalimbali. Anza kuangalia underground yao, hawakufanya umzaa katika eneo. Watu wengi wanafeli katika safari zao za maisha kwa kukaribisha mizaa katika ofisi zao, katika kazi zao, katika biashara zao, katika masomo yao, wanakwama. Sema amina, ubarikiwe. Wewe ni fundi, amini ufundi wako na ufanye kwa uaminifu. Haleluya. Watakuja watu wa uaminifu kama wewe, watakuletea kazi. Kile unachokiamini ndicho utakachokifungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nenda kwa wakati, tulia kwa wakati, wacha tamaa katika kile unachokifanya. Nenda kwa taratibu, usiingize tamaa kwa kile unachokifanya, kwa kile unachokitaka. Usifanye kitu zaidi ya uwezo wa akili yako, utafeli. Fanya kitu kinacholingana na uwezo wa akili yako, unakimudu. Usifanye kitu ambacho hutaweza kukimudu. Watu wengi wameanguka katika nafasi zao nyingi kwa kufanya namna ya tofauti na uwezo waliokuwa nao. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuepuka matatizo, kuepuka vita, kwa jina la Yesu aliye hai. Yoyote mwenye mafanikio ya kibiashara huwezi kukuta anacheka na watu katika biashara yake, na hata akicheka ana mipaka yake katika roho. Bwana Yesu atusaidie.